Magoli mawili kutoka mshambulizi Ibrahim Abdi yaliwezesha IQRA FC kuizamisha Ngwena FC magoli mawili kapa na kuchukua usukani mwa ligi ya ODIBET katika kundi la A, ligi hiyo gatuzi dogo la Tana River. Kipindi cha kwanza kilitamatika sare tasa baada ya kuwa na mashambulizi finyu, lakini kunako dakika 61 kipindi cha pili Ibrahim alifungua kinywa baada ya kosa la mlinda lango wa Ngwena FC kabla ya kuongeza la pili kupitia mkwaju wa penalti kunako dakika 75. Mechi hiyo ilitanguliwa na hafla fupi ya ugavi wa mipira iliyodhaminiwa na aliyekuwa afisa mkuu wa michezo Tana River na mchezaji wa zamani wa Mission Boys FC Eric Wasonga almaarufu Arua. Nyota huyo wa zamani ambaye sasa ni afisa mkuu katika idara ya afya kaunti hiyo amehusia wachezaji kudumisha nidhamu ili kuendeleza kipaji chao.
Zile teams ambazo zinacheza saa hizi, nishawahi kuhudhuria mechi nyingi sana nikiangalia. Kuna players wengine wanacheza mpira vizuri na nyote mnacheza vizuri, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa nidhamu katika kiwanja. Na nidhamu katika kiwanja haimaanishi kwamba unatukana referee ndio wanasema huna nidhamu, hapana. Ama unatukana player mwenzako ndio unasema huna nidhamu, hapana. Wakati unamchezea mwenzako vibaya katika uwanja, hiyo pia ni kosa nidhamu. So wakati mnacheza, huu ni mchezo, mchezo tu kama marafiki. Kama umefungwa, kubali umefungwa. Kama umeshinda, pia umeshinda.
Baada ya ushindi wa jana, sasa IQRA inaongoza jedwali hilo kwa alama 16 baada ya mechi 9. Flying Squad ni ya pili kwa alama 15 baada ya mechi 9, huku Tana Stars ikifuata kwa alama 14 baada ya mechi 7 pekee. Kule Delta katika kundi la B, Tsana Boys ilisalimu amri mbele ya Matabule FC baada ya kukubali magoli 4-1 dhidi yao, huku Yaga FC ikiadhibu Nkozi magoli 3-0. Katika kundi hilo Matabule inaongoza msururu kwa alama 20 baada ya mechi 9. Gamo FC ni ya pili kwa alama 17 baada ya mechi 9, alama sawa na Sango FC iliyo na alama 17 baada ya mechi 8, lakini huenda kachupa hadi nafasi ya pili iwapo itachabanga Hamburg FC kwa zaidi ya magoli 3 mnamo tarehe mosi mwezi wa Agosti. Kutoka Tana River, jina langu ni Dennis Maithia.